Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni eneo la Ntyuka, nje kidogo ya jiji la Dodoma, na makorongo haya unayoyaona ni shughuli za uchimbaji na upondaji wa kokoto zinazofanywa na wakazi wa hapa, huku wengi wao wakiwa ni wakina mama na wanawake. Huyu ni Eva Makocha pamoja na bintiwe Jescar John, wote wakazi wa Ntyuka hapa Dodoma, ambao wanajishughulisha na uchimbaji na upondaji wa kokoto kujipatia vipato vya kuendesha maisha yao. Hapa Eva anatusimulia kilichomsukuma kuingia kwenye kazi hii pamoja na mwanawe.
Naitwa Eva Makota.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapa hapa Ntyuka.
Lini hasa ulianza kujishughulisha na hii kazi ya kuvunja mawe na kuuza?
Hii hapa mwaka kama watatu hivi ndio nimeianza, manake nilikuwa sikai hapa mimi.
Ulikuwa unakaa wapi pengine?
Nilikuwa nakaa Morogoro. Sasa nimetoka huko nimekuja kujenga huko, ndo nimefuata wenzangu wanaoifuata hii kazi. Sasa nimefuata wenzangu wamefanya kazi hii, nikae mimi huko nyumbani? Na mimi naanza kufanya hiyo hiyo.
Morogoro pengine ulikuwa unafanya nini?
Kule tunapumzika tu. Kule mkishalima tu mkimaliza mnapumzika.
Na kule labda ulikuwa unaishi na mume wako, ulikuwa unaishi mwenyewe au kule ulikuwa unaishi?
Kule nilikuwa naishi peke yangu tu. Na huku nako niko peke yangu tu.
Baba yuko wapi?
Baba tumeachana.
Baba mliachana. Mliachana lini?
Miaka mingi tu.
Na kwa saizi yeye yuko anafanya maisha yake na wewe una maisha yako. Na pengine mama, wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Wanaishi wapi?
Hao watatu ninao hapa hapa. Mwingine anakaa huko kwa baba yao huko.
Kati ya hao wa kiume ni wangapi, wa kike ni wangapi?
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Na niambie sasa, nini kilikusukuma sasa kufanya hii kazi? Umeniambia ni wenzako uliona wanaifanya. Lakini mtu atajiuliza, mama si angefanya tu kazi nyingine.
Hasa mimi niliona ni wepesi sana nifanye kazi hii kulikoni kuifanya kazi nyingine.
Changamoto ya hii kazi ni nini mama?
Changamoto tu ya kupiga, kuchimba ndio changamoto.
Kupiga mawe na kuchimba. Sasa hebu kwa mtu wa kawaida ambaye haelewi, hebu tueleze kidogo hii kazi yako inahusisha kufanya nini na nini hasa? Yaani siku ya kwanza ulivyoingia kazini ilikuwaje na ulianza kufanya kitu gani siku hiyo ya kwanza?
Nilipouza au nilipoifanya
Na yaani ulivyoanza kufanya kazi ilikuwaje?
niliona tu kawaida.
Na niambie sasa, mtu atajiuliza kwani mama anafanya hii kazi inamuingizia shilingi ngapi? Labda anaweza akatengeneza pengine malori mangapi kwa siku?
Moja tu.
Kwa siku unaweza kutengeneza lori moja.
Kwa siku tatu unatengeza lori moja.
Kwa hiyo ukipiga kwa siku moja unaweza kutengeneza ukapata walau lori moja. Na lori moja unauza bei gani?
80.
80,000. Hebu mwambie sasa, kuna wanawake wengine wako nyumbani huko, anasema kwamba hii kazi ni ngumu, hawezi kuifanya. Ushauri wa kumwambia ni
Kazi pamoja ni ngumu, lakini nawashauri tu wainuke, tuwe pamoja, manake ukiifanya kazi kama hujaianza ni ngumu, lakini ukianza kuifanya inakuwa nyepesi. Nao tu waje tuwe pamoja, watazoea tu. Wengi tu walisema huwezi, lakini mimi nikasema naenda kuijaribu, nikishindwa sinaacha.
yaani wengine wanasema pengine ni kazi za wanaume hizi.
Hizi kazi wanaume huziwezi, lakini mimi nikasema naenda na nimeiweza na ninafanya.
Na
Kwa mapato napata, nakula, nalima, napata chakula, nanunua nguo, ndo manufaa yangu. Kwa kweli kazi ni ngumu hii, ndio maana watu hawawezi. Ukiwaza hivyo huwezi ukaifanya kazi hii, huwezi. Lakini watu tunafanya tu kwa vile kwa kusema. Sasa utafanyaje? Unaondoka tu bila kula. Saa 11 tumeondoka nyumbani. Mimi kama nyumbani niliondoka saa 11, ngamkuta huyu alikuwa kashafika, kamwacha na mtoto nyumbani. Kashafika, tukasomba hayo, tukamaliza, tukarudi. Kaenda kumchukua mtoto na kumrekebishia huko. Haya, hapa tunagonga, muda mwingine tena tunarudi. Tunaenda kula ndo tunarudia tena. Tunapika sisi, sasa nani milango imefungwa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Jescar John ambaye ni mama wa mtoto mwenye umri wa miaka 2 tu anatusimulia jinsi alivyoingia kwenye shughuli hii na anavyojigawa kama mama, mke pamoja na mfanyakazi wa kuponda mawe.
Mambo mzima besti.
Safi. Mzima.
Hebu niambie wewe kwa majina unaitwa nani, ni mkazi wa wapi hapa? Pengine wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mmoja.
Mtoto wako anaitwa nani?
Angel.
Anaitwa Angel. Jina zuri. Hebu tuambie pengine wewe umeolewa, unajishughulisha na nini?
Nimeolewa, yeye najishughulisha kupiga mawe.
Nini kilikusukuma kuanza kujishughulisha na hii kazi ya kupiga mawe?
Niliona tu ndo kazi za kufanya, maana kuzunguka na mabeseni mjini huko wapi tuwezi. Bora tuwe tu hapa Changarawe.
Toka lini unafanya hii kazi?
Toka 2017.
Toka 2017 unafanya hii kazi. Na hebu niambie sasa, watu wanakuchukuliaje unapoifanya hii kazi? Mtu anaweza kasema we sasa si umeshaolewa, si ungekaa tu nyumbani ufanye shughuli nyingine.
Wapo kwambia ushaolewa, kazi hizo za mawe hazikufai. Unafanyaje kazi ngumu hizo za kiume? Ambia ndo kazi nilochagua.
Pengine sasa mume wako yeye anaichukuliaje?
Anaichukulia hivyo hivyo, na yeye mwenyewe anafanya hivyo, anapakia.
Anapakia mawe. Kwa hivyo kazi mnafanya kushirikiana. Wewe unapopiga mawe, yeye anapakia. Hebu niambie ugumu hasa wa hii kazi ni nini? Wewe ukiwa kama mama, naona una mtoto mdogo.
Ni changamoto kwenye kuchimba, piga. Ndo hivyo.
Inakuwa ni changamoto. Changamoto ni ipi hasa?
Kwenye kupigilia tu ndo humo mpaka jiwe lishike linyanyuke utoe na mtalimbo.
Inakuwa ni changamoto. Na hebu niambie unagawaje sasa muda wako kama mama, lakini pia muda mwingine kama mke na muda mwingine kuja kugonga mawe. Unagawaje muda wako?
Naugawa tu hivyo hivyo. Nikija asubuhi saa 6, saa 7 narudi nyumbani. Ikifika jioni tena nakuja.
Unakuja na mtoto huku, hebu tuambie mtoto ana umri gani?
Miaka 2.
Sasa kwani unakuja naye hivi? Nini kinakusukuma kuja naye? Na ukija naye hapa pengine ni kitu gani ambacho sasa huwa unafanya ili yeye aendelee kutulia na wewe uendelee na kazi? Au huwa anaelewa tu kwamba bwana mama kazi yake ndio hii, kwa hivyo anatulia?
Namwekea kimvuli kama vile namwekea pale anakuwa amekaa, mimi nafanya kazi.
Na Pengine ni kitu gani ambacho ungetamani kibadilike kwenye hii kazi yako, na pengine kuna mtazamo wowote ambao ushawahi au kuna neno ushawahi kuambiwa labda huyu mama na mtoto sasa hivi na nini, hii sio kazi ya kufanya, likakuumiza, neno gani? Au ni kitu gani pengine ambacho kilishawahi kukurudisha nyuma na kwa nini haukurudi nyuma?
Ndo hivyo maneno tu watu wanaongea kwamba kazi ngumu hiyo, hamna, achana nayo. Na mimi siwezi kukata tamaa, ndo inaniingizia hela.
Pengine mtu atajiuliza kwa siku, kwani unaingiza shilingi ngapi?
Nikisha
Au hela kwenye hii kazi huwa inaingia?
ndo hivyo wakishapakia wananiachia hela hapo, haya wanaondoka.
Pengine sasa malengo yako wewe ni nini kwenye hii kazi yako, au ni kitu gani hasa ambacho unataka ukipate kutokana na hii kazi yako ambayo unaifanya?
Na pata hela ya kwenda kulimia huko.
Kwa hivyo unaenda kulima. Na mtu atajiuliza pengine sasa hii kazi kwa hii miaka toka miaka karibia miaka 7 unaifanya, pengine ni faida gani hasa ambazo umezipata kutokana na hii kazi?
Kwenye kulima, nalima napata chakula, matumizi.
Ambao utoe ushauri, pengine ungekuwa na ushauri gani sasa kwa kina mama wengine na kwa jamii kiujumla kuhusiana na kazi yako hii?
Nawashauri waje tuungane, tuifanye kazi kwa pamoja.
Nataka uniambie jambo moja tu kwamba umeniambia katika hii miaka 7 ambayo umekuwa ukifanya hii kazi, ni kitu gani ambacho unakikumbuka hasa kuhusiana na hii kazi yako? Au ni wakati gani ambao unaukumbuka sana kwenye hii kazi yako?
Unaumia ndo kama hivyo, kama hivi nilijipondaga mpaka kucha yote ikawa imetoka, nilikaa.
Kucha ipi? Hebu tuonyeshe.
Hii ilitoka.
Kwa hivyo hapo imeota tena.
Imeota tena. Nijiponda ikang'oka, ndo hivyo nikakaa wiki nzima nyumbani mpaka kikapona, ndo nikaanza kuja tena.
Hiyo unaikumbuka. Na pengine ukiumia huwa unafanyaje? Maana kawaida mara nyingi sisi wengine tumegongelea gongelea misumari kwenye nyumba nini, tuko tunatengeneza tengeneza nyumba kwa nyumbani, tunafahamu maumivu ya kujigonga na nyundo. Pengine wewe unapokuwa unajigonga hivi kama na tindo hii au na nyundo, pengine huwa maumivu yake yakoje?
Maumivu makubwa.
Mama alikuwa ananiambia kuna wakati mwingine anasema mpaka maneno ya zamani ambayo ameshasahau kuyasema.
Unasema, yani utasema chochote kile.
Sema kama nikiwa na eneo nikauze nikae mwezi mzima sifanyi kazi, uchungu huo umeshajiponya.
Ili nikae nisiwe nafanya kazi ya mawe. Lakini hapo ukishapoa maumivu tena unaendelea.
Ikishapoa tu tayari unashika nyundo mtalimbo na
Kwa hiyo yani ukifanya ukiumia tu unasema da, sasa sijui nikauze shamba nile kwanza nitulie, niachane na hii kazi.
Lakini likishapoa tu maumivu tena unaendelea. Yaani hapo hapo huendi hata nyumbani, tena unaendelea. Tena utarudia tena utajiponda pale pale, utatulia tena utaendelea.
Kwa hiyo ukijiponda unakaa kama muda gani ndio uendelee?
Hata nusu saa haliishi unaendelea.
Lakini lazima maumivu uyasikie nusu saa.
Unayasikia?
Na umeniambia wewe umeolewa. Pengine sasa unashirikianaje na mume wako? Na mtu tuambie kidogo tu, mume wako ulikutana naye wakati unafanya hii kazi au ulikuwa
Humu kwenye hii kazi ndo tulikutana.
Na ilikuwaje? Mlikuwa wote mnapiga mawe wakati ule au yeye alikuwa ni
Yeye anapakia, mimi napiga. Ndo hivyo tukakutana humu.
Ilikuwa lini? Miaka mingapi iliyopita?
Hata miaka mingapi?
Lakini wewe alikukuta unaifanya hii kazi.
Mizuka ya EPL imerudi.
Mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mwananchi kamtembelea afisa madini mkazi wa mkoa wa Dodoma ambaye ana ushauri kwa Eva pamoja na mwanaye Jesca.
Asante. Kwa majina anaitwa Mhandisi Ephraim Mushi, ni afisa madini mkazi wa mkoa wa Dodoma. Awali ya yote nipende kuwakaribisha waandishi wetu wa habari kuweza kufika hapa. Tunajua umuhimu wa vyombo vya habari kwa jamii, na tuna matumaini kwamba taarifa zitakazotolewa hapa zitawafikia wananchi na zitaletea hamasa hata kuja kuingia katika sekta hii ya madini. Nianze kusema tu kwamba mkoa wetu wa Dodoma ni mkoa ambao umebarikiwa kuwa na madini ya aina mbalimbali. Na kwa mujibu wa taarifa ya Wakala wa Jiolojia Tanzania kwa maana ya GST, inaonekana wanasema kwamba ndio mkoa wa kwanza kuwa na madini mengi kuliko mikoa mingine. Kuna madini ya viwandani, kuna madini ya ujenzi, kuna madini ya metali, kuna madini ya vito, kuna madini ya urani. Kwa hiyo kuna madini aina mengi tu katika mkoa wetu wa Dodoma. Niseme tu sasa kwa upande wa madini ya ujenzi. Baada ya serikali kuhamishia makao makuu rasmi katika mkoa huu wa Dodoma, shughuli za ujenzi wa makazi, majengo ya serikali, miundombinu yote ilichagiza kukua kwa sekta hii ndogo ya madini ya ujenzi. Na ni sekta ambayo kimsingi imeajiri watu wengi wa jinsia tofauti tofauti, kwa mtu mmoja mmoja au kwa makundi ya watu. Tukiongelea kwa upande wa kina mama, mkoa wetu pia unao vikundi vya kina mama ambao wanajishughulisha sana sana na madini ya ujenzi, hasa katika swala zima la upondaji wa mawe, kwa maana kuzalisha kokoto. Kuna kikundi cha wamama kiko very active, kiko pale maeneo ya Ntyuka. Nafikiri hata nyie mkipata muda mnaweza mkaenda pale mkatembelea mkaona shughuli gani wanazofanya. Ni wamama ambao wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na ofisi yetu, na wakiwa na jambo huwa wanafika hapo ofisini, tunawapa ushauri, na wakati mwingine tunawatembelea pale kwenda kuwapa elimu jinsi gani ya kuchimba na masuala mengine ya kiusalama. Lakini pia kuna wamama wengine au wanawake wengine ambao mmoja mmoja nao wanajishughulisha na masuala ya uchimbaji wa madini hasa mchanga, na wengine kwenye madini ya vito, na wengine wamo mpaka kwenye uchimbaji wa madini ya dhahabu. Tunaona kundi hili la wanawake sasa hivi linaanza sasa kuingia kwa kasi katika sekta hii ya madini. Na pia katika sekta ya madini kuna chama cha kitaifa cha wanawake kinachoitwa TAWOMA, ambacho nacho ni chama cha wanawake ambacho kinajishughulisha masuala mazima ya madini, kwa maana ya uchimbaji, biashara na uongezaji thamani wa madini hasa ya vito. Kwa hiyo ni sekta ambayo bado wanawake wana fursa sana kuingia katika sekta hii kwa lengo la kujipatia kipato. Na ninavyosema kwamba kama kikundi kile cha wamama Ntyuka pale ni kikundi wamama wengi pale, kwa kweli ndio wanaoendesha familia kwa namna moja au nyingine kutokana na kipato pale wanachokipata.
Kwa hiyo mimi ni kama msimamizi wa madini wa mkoa wa Dodoma, niwahamasishe wanawake wengi waingie katika hii sekta ya madini. Taratibu za kuingia kupata leseni hapa ziko wazi. Ushauri tunautoa bure jinsi gani ya kuweza kufanya biashara au uchimbaji wa madini. Kwa hiyo niwakaribishe sana wafike ofisi ya madini, tuwape ushauri wa namna watakavyoweza kuingia katika hii sekta ya madini. Kwa mujibu wa sheria ya madini, sheria ya madini sura ya 123, uchimbaji wa madini lazima ufanyike kwa kufuata taratibu na upate kibali kutoka mamlaka husika. Kwa hiyo shughuli yoyote ya uchimbaji, utafutaji, uchenjuaji, hata biashara ya madini lazima upate leseni ya uchimbaji au leseni ya biashara kutoka katika ofisi ya madini iliyoko katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Sisi tumekuwa tukiwasaidia sana sana katika kuwahamasisha kuomba leseni, kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu, ili mwisho wa siku wao watakachokipata basi hata na serikali nayo ipate. Kwa sababu tunapokupa leseni ina maana kwamba uende ukafanye kazi, na ukifanya kazi utazalisha, mwisho wa siku utapata kipato chako, na mwisho wa siku na serikali naye inapata sehemu yake. Kwa hiyo ndo tumekuwa tukiwasaidia kwa kuwapa na ushauri na masuala mengine ya kiusalama sehemu pale wanapofanyia kazi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.